Hongera Yanga Afrika, hongera wananchi, hongera Yanga. Ilizaliwa mwaka 1935, mpaka sasa ni miaka zaidi ya 80 ikiwa katika mashindano mbalimbali ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mashindano ya Zanzibar, lakini pia mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, Kagame, shirikisho na klabu bingwa. Jana Young Africans walikuwa na kibarua kigumu kweli kweli nchini Tunisia, ambapo walivaana ama kuwakabili African kutoka kule nchini Tunisia, mchezo ambao uliwapa tiketi ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Young Africans jana baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli pekee la Yanga likifungwa na Aziz Stefano Ki akiwa ametokea benchi kuchukua nafasi ya Daktari Khalid Aucho, iliyofanya Young Africans kupata ushindi huo na kukata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Achana na fujo ambazo zilifanyika pale uwanjani, lakini pia achana na furaha za wachezaji wa Yanga, achana na furaha ya rais wa Young Africans. Ungana na mimi, tuungane na mama. Siku zote mama amebaki kuwa mama, ama mama anasimama kama mama sehemu yoyote, nyakati zozote. Mama kupitia peji yake ya Instagram leo ameandika na kuwaposti Young Africans. Ameposti kikosi cha Yanga ambacho jana kilicheza mchezo dhidi ya African, huku mama kupitia peji yake ya Instagram ambayo inafahamika kama Samia _Suluhu_Hassani, hivyo unaweza ukaijumlisha kwamba Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndiyo peji ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameandika hivi na nukuu: Kongole Young Africans kwa ushindi na kufanikiwa kusonga mbele katika michuano ya soka la wanaume kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023. Nawatakia kila laheri kwenye hatua inayofuata. Ameandika hivi mama akiwa kama kuonyesha yuko pamoja na wanaye Young Africans kwa kazi kubwa sana ambayo jana walikuwa nayo kule nchini Tunisia. Watu wengi wakawa wanahoji kwa nini mama asinge tweet jana, ama kwa nini mama asinge post jana kupitia Instagram yake. Hapana, huenda mama naye alikuwa na furaha kama walikuwa nayo wana Yanga, na siku zote tunashauriwa unapokuwa na furaha utakiwi kuzungumza, maana yake utazungumza kupitiliza, utakosea ama utakufuru. Lakini pia ukiwa na hasira pia hivyo hivyo alikadhalika unatakiwa kufanya hivyo. Lakini inaonekana jana mama hakuwa kwenye, labda furaha ilikuwa kubwa sana, ndio maana akashindwa kuposti chochote. Sasa nikurejeshe kwenye peji ya Yanga, wameandika hivi baada ya posti ya mama yetu Samia Hassan Suluhu. Yanga wamechukua na kuposti kwenye peji yao ya Instagram na kuandika kwamba asante Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wamemtagi pale. Wananchi tunakuahidi tutaendelea kupambana na kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Wamemaliza hivyo wakaandika hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Hivi ndio Yanga ambao wamemaliza. Wengi wakajiuliza kwa nini Yanga hapo kwenye sehemu ya kusema kwamba wananchi, kwa nini asingeweka asante Mheshimiwa Rais, asante Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wana Yanga tunaahidi kuendeleza kupambana kuipeperusha bendera Tanzania kimataifa. Kwa nini waseme wananchi? Ni jina ambalo wamekuwa wakilitumia sana Yanga wanapokuwepo kwenye majukumu yao ya kikazi, kutumia jina la wananchi, mabingwa wa kihistoria, Young Africans. Hivyo ndo majina ambayo wanapenda kujiita ama kuitwa. Mama amemaliza hivyo na amewatakia kila laheri Yanga, lakini pia na imani siku moja vilabu vinavyotokea hapa nyumbani vitaenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi naitwa Ali, hii ni Akam TV, tukutane wakati mwingine. Nasema asante kwa timu yako.